Leo katika hoteli ya Serena iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari ambapo Haji Sunday Manara alikuwa ameitisha mkutano na waandishi wa habari, bango lake kubwa sana likijulikana kama Return of King, kwa maana kwamba anarudi sasa kwenye shughuli za soka mara baada ya kufungiwa kwa miaka miwili. Na mtakuwa mnakumbuka kwamba Julai 21 mwaka 2022 ndipo ambapo kamati ya maadili ya TFF ilitangaza kwa maana ya kumfungia, lakini baadaye kakaja kukata rufaa ambayo rufaa hiyo ikaja kusomwa Septemba 14 mwaka 2022. Mtakuwa mnakumbuka adhabu ya miaka ilibakia kuwa miwili, lakini na faini ambayo ilikuwa milioni 20 ikapungua mpaka kuwa milioni 10. Sasa leo Julai 22 Haji Manara ametangaza kurudi kwenye shughuli zake za soka.
Na pamoja na kwamba kila adhabu inaumiza, lakini lazima useme asante kwa sababu ndio dunia na ndio maumbile ya kidunia. Nawashukuru viongozi wao, Rais TFF, na hata alipofiwa shemeji yake nilikwenda baada ya kunipa taarifa nikashiriki, na tumekuwa tukikutana katika matukio mengine. Niwaombe, mimi nimerudi kwenye mpira tarehe kama ya jana, miaka miwili nyuma, kamati ya maadili ya shirikisho ilinifungia miaka miwili na ikanipiga faini ya shilingi milioni 20. Baadaye mwanasheria wetu alipokata rufaa ikapunguzwa adhabu ya kutoka milioni 20 mpaka milioni 10. Niwaarifu tu kwamba nimelipa faini ya shilingi milioni 10, lakini leo wamepokea barua yetu ikiambatana na hizo risiti za malipo ya shilingi milioni 10 nilipa kupitia benki ya CRDB kwenye akaunti yao. Wamepokea na wamegonga muhuri, alhamdulillah. Niwaombe tu tufungue new page.
Sasa Haji Sunday Manara mara baada ya kutangaza kurudi kwenye mpira, maswali ya waandishi wa habari yakawa ni kuhusiana na yale maamuzi ya kamati ya maadili ya rufani ya TFF ambayo iliweka sharti ya pesa hiyo ya faini kulipwa ndani ya siku 30. Iweje amelipa mwishoni kabisa mwa adhabu yake? Na majibu ya Haji Manara yalikuwa kama hivi.
Hiyo umesema we, hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka miwili. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui umepata wapi?
Majibu ya kile ambacho Haji Manara alikuwa anabishana na waandishi wa habari kuhusiana na swala hilo ambalo Richard Mbaruku ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya rufani ya maadili TFF yalikuwa kama hivi siku ya rufani ambayo ilikuwa ni tarehe 14 Septemba mwaka 2022, akitoa sharti la kulipwa ndani ya siku 30.
Kamati hii pamoja na kuiangalia adhabu aliyopewa, lakini kidogo kwa busara yake, kwa kutumia busara yake kamati, kutumia busara kamati imeamua kurekebisha kidogo, kurekebisha makosa, kurekebisha adhabu kama ifuatavyo. Kosa la kwanza, kifungu cha 73(5) ambacho kinahusu offensive behavior. Tumeona mrufani atatumikia adhabu yake kwa miaka miwili na kulipa faini ya milioni 10 badala ya milioni 20.
Hii ni kutokana na busara ya kamati ya rufaa. Na vile vile katika kosa lake la pili la tabia ya kutia vitisho, kamati imeamua atatumikia kwa muda wa miaka 2 na atashikwa, atalipa faini ya milioni 10. Na kwa kuwa adhabu zote hizi zinaenda pamoja, narudia, kwa hiyo mleta rufani atalipa milioni 10 sawa na dola za Kimarekani 4361.13 kuanzia ndani ya siku 30 tangu tunapoitangaza adhabu hii. Ndani ya siku 30 atatakiwa alipe, na adhabu zote hizi zitaenda kwa pamoja. Kwa hiyo atalipa shilingi milioni 10 au dola za Kimarekani shilingi 4361 na senti 13. Uamuzi huu umetolewa mbele ya wakili anayemwakilisha Haji Bwana Charles Tumaini na wakili anayewakilisha upande wa TFF Bwana Rahim Shabani. Leo katika miaka hiyo miwili itakuwa hivyo, hatojishughulisha na shughuli zote zinazohusiana na masuala ya mpira wa miguu kitaifa na kimataifa, lakini vile vile tumempunguzia, badala ya kulipa ile milioni 20 sasa atalipa milioni 10 ambayo sasa na dola 4361.13.
Waandishi wa habari bado tukauliza kuhusiana na swala la yeye kujitangaza kama Haji Sunday Manara kufunguliwa. Je, kwa upande wa TFF wao wamempa barua ambayo inamtambulisha kwamba sasa amerudi rasmi kwenye mpira au ye mwenyewe kaona ni wakati wa kujitangaza? Je, taratibu zinasemaje? Haji Manara anazungumza kuhusiana na swala la barua kupata ya kuwa amerudishwa tena kwenye nafasi au kwenye mpira wa miguu.
Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi tatu, tulitolewa taarifa hapa na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi tatu TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako tatu. Nakuuliza watu wakifunguliwa, Sheikh, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu nitaka nilipe faini nilipe. Kwa mfano wao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 nasema bwana za masaa sorry 72 nasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi tano na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuona chukua milioni yao kwenye mapato yao, alafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake tano sita narudi, hawaandiki tena barua bwana ushamaliza mechi tano, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo, hata mahakamani kule ukishafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Hai, wapi shekitokea dunia? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa.
Haji, salamu alaikum.
Salamu.
Kwa Msabaha kutoka Wasafi Media.
Maswali kadha, lakini ngoja niwasilishe machache. Moja ni la fedha ambazo umesema umeziwasilisha. Kwa mujibu wa barua ya kufungiwa, unatakiwa ufanye hivyo ndani ya siku 30 ya makosa, na sasa hivi ndio umekuja kusema kwamba umeziwasilisha na zimegongwa muhuri. Pili ni kwamba sema unarudi Young Africans kama afisa habari, msemaji wa Young Africans. Ally Kamwe pia anatambulika kama msemaji. Young Africans itakuwa na wasemaji wawili. Tatu,
Mwisho mawili ndugu yangu, ili wenzie nao waseme.
naomba niweke hili la mwisho kuhusiana na
Na sasa itakuwa wenzio watakosa fursa. Wewe ushuhuda mawili natosha.
kutumikia adhabu. Kwa kusema kwamba hujaanza adhabu yako kutokana na kipindi cha nyuma, kwa bado kujihusisha na mambo ya mpira, wakati adhabu ilikuwa inasema umefungiwa kujihusisha na mambo ya mpira.
Ndugu zangu wanahabari, na waasa tena, kama very senior journalist, unapokwenda kwenye press, unapojipanga na swali, jitahidini sana na kitu kinaitwa research, utafiti. Mwanahabari mzuri ni yule anayesoma kabla ya kuja na kitu chake kichwani. Ukiona watu wamefanikiwa katika taaluma hii, wamefanya utafiti na kuja na data. Unaponiambia kwanza, swali la kwanza kwamba wamesema nilipe ndani ya siku 30, unasoma hiyo. Sheikh, unakuja kusoma kwamba imeandikwa hivi, hukumu yako ndio ulipe siku 30, sio unatoa kwenye kichwa chako. Hiyo umesema wewe. Hakuna mahali barua ile ya rufaa ya mwenyekiti wa kamati ya maadili au ya hukumu ya kwanza iliyosema chochote. Imetaja ilipe faini milioni 20. Haikuandika specific siku za kulipa. Ili adhabu ile ikamilike, manake lazima ulipe katika kipindi cha miaka 2. Ndio ilivyosema. Sasa wewe sijui umepata wapi? Sijui hilo swali umelipata wapi? Au unayo barua hapo unisomee? Ungenisomea ingenisaidia, ili labda mimi ndo sijui. Hebu nisomee hiyo barua iliyosema kwamba ilipo ndani ya siku 30. Nakupa nafasi. Sheikh Msabah.
Sina barua.
Una? Sasa ndio hii shtaka. Kwa hiyo sikosoi, lakini ni vizuri mkafanya utafiti. Hakuna mahali ilipoandikwa hivyo. Hilo la kwanza. La pili, mimi muuliza swala la pili kuhusu nini?
Young Africans ina usemaji.
Sasa jamani, hilo si nishajibu kwamba hata huko mwanzo mimi nilifanya kazi na Hassan akitambulika afisa habari. Hassan alitambulika kama afisa habari wa Yanga na Ali anatambulika kama afisa habari wa Yanga. Sawa? Sawa. Nitafanya nao kazi yoyote ule. Hata wewe leo ukipata chakula Yanga ukija tutafanya kazi tu. Sawa. La tatu umezungumzia swala la kwamba nilikuwa sija. Sasa hilo mbona kwa nini mnalisema nyie? Watakiwa waseme TFF wawape taarifa Yanga au mimi walionifungia, bwana wewe katika kipindi hiki hujatumikia adhabu. Hiyo naiona tunatoka kwa baadhi ya waandishi. Yaani sijaona mahali TFF wameandika, kwa sababu mpira na adhabu zake huendeshwa kwa kanuni na taratibu. Labda mimi kutumikia kwangu kwenda kuandika post Instagram. Juzi nilikuwa naangalia mechi za Ufaransa. Ufaransa wanacheza na Holland. Paul Pogba akaujiwa akasema hii mechi tukishinda nitakwenda fainali na nitakwenda, kama tutashinda kikombe nitakwenda kupokea kikombe pale Parc de nini si de France. Anaposti kila siku Instagram, haihusiani. Mimi kazi yangu sikuwa, mimi kazi yangu ni msemaji. Sikushiriki kufanya press conference for 2 years. Sikwenda mpirani Tanzania hapa for 2 years. Mimi napenda mpira kuliko kitu chochote. Yaani mimi kazi yangu ni msemaji. Sijafanya press, mshani nafanya press ya Yanga. Ndio nilichofungiwa nisijihusishe na mpira, lakini sio kujihusisha kucheza kwa sababu mimi sichezi.
Sio kujihusisha kuposti, sio kujihusisha labda mimi nahusika na usemaji, nisifanye shughuli za kiusemaji. Irejeeni tena hukumu ya mwenyekiti wa kamati ya kwanza, maneno aliyozungumza kabla ya kuzungumza hayo ambayo nasema. Nadhani nimekujibu.